Shaka basi, mpenzi mtazamaji wa Afanick TV mahali popote ulipo, ningependa kukukaribisha ndani ya studio zetu vile vile. Ukumbuke kwamba studio zetu ziko katika eneo linalojulikana kama vile Chocolate City katika Kangundo Road ama ukipenda St. Michael Stage behind Deliverance Church. Hapa niko na spika wa bunge la mwananchi Chokaa, vile vile niko na mwanabunge katika bunge la mwananchi Chokaa. Leo bunge la mwananchi wako live ndani ya Afanick TV. Ningependa nikaanze na spika akajitambulisha kwa jina, kisha baadaye basi tukarudi kwa mwanabunge. Karibu sana spika.
Asante sana.
Yes.
Kwa majina ni Brian Sanda, spika la bunge la mwananchi Chokaa.
Yes.
Yeah.
Karibu sana ndani ya Afanick Media. Karibu sana ndugu yangu.
Asante.
Okay, asante sana.
Yes.
Kwa majina Kenansofuoğlu Ouma katika mwanabunge la wananchi
Chokaa.
Chokaa.
Karibu sana ndani ya Afanick TV. Mr. Speaker, sir, umesema kwamba unajulikana kama vile Brian.
Yes. Yes.
Unajua kuna baadhi ya watu hawajui bunge ni nini, hawajui umuhimu ya bunge, hawajui bunge kazi yake ni gani. Bunge la mwananchi haswa ni nini unaweza ambia watu?
Bunge la mwananchi ni ile kamati ama ni ile muungano ya kutetea wananchi wa kawaida, wananchi wasiojiweza, wananchi wale wako na upungufu, kuwapitishia sauti ili sauti ifike mahali wanataka.
Yes.
So bunge la wananchi ina deal na vitu mingi, yaani karibu kila kitu ikiwemo masomo, matibabu, wale wameathirika na madawa za kulevya, wale wanasumbuliwa katika maeneo zao za kazi.
Yes.
Bunge la mwananchi ilikuja ili kutetea watu wote. So ukiwa na bunge la mwananchi karibu, jua kwamba uko na silaha karibu, ambapo kukiwa na shida yoyote, fikia bunge la mwananchi, unaweza jieleza pale, ama unaweza sema shida yako, wale wako pale waeleze na ifike mahali inafaa kufika.
Yes.
Yeah.
So ili bunge la mwananchi liko kwa serikali ama liko mrengo gani ukiangalia hivi sasa?
Bunge la mwananchi haiko kwenye serikali ama haiko kwenye mrengo yoyote.
Yes.
Bunge la mwananchi ni independent institution, kama tu koti ambapo inakaribisha kila mtu, inaweza shughulikia kila mtu.
Yes.
So bunge la mwananchi haiko kwenye vyama, haiko kwenye mirengo. Bunge la mwananchi ni bunge la mwananchi, ambapo hata uwe wa mrengo gani, kwenye bunge la mwananchi utapewa nafasi sawa na wengine. Na kwenye bunge la wananchi pia tunashughulikia watu wote, iwe ya kwamba we ni mkabila gani, bora we ni Mkenya, unakaribishwa kwa bunge la wananchi na utashughulikiwa vile wengine pia wanashughulikiwa.
Yes.
Yeah.
Mwanabunge, je, unakubaliana na kauli ya spika wako katika bunge la mwananchi kwamba bunge la mwananchi aliko kwa mrengo wote ule, liko limejisimamia kivyake? Ni kweli ama vipi?
Ni kweli. Nikiangalia bunge mahali imebeba watu kama sisi sasa tuko ndani yake, na ni hapo ndo sisi kama raia tunajitetea.
Yes. Yes.
Tukiona pale kitu mbaya inaendelea kwa serikali, ni hapo mahali tunaweza enda tujitetee ama tutetee Kenya. Yes.
Okay. Bila shaka basi, jinsi ambavyo umesikia spika wa bunge la mwananchi Chokaa na vile vile mwanabunge katika bunge la mwananchi Chokaa ameweza kuelezea vizuri kwamba kazi ya bunge ni kutetea mwananchi yule wa chini mwenye ambaye ana uwezo wa kufikia wale viongozi wenye ambao wako kule juu. Katika bunge la mwananchi kumekuwa na watu wengi tena zaidi wakitaka kuja katika bunge viongozi. Je, hawa viongozi wakati wanakuja katika bunge la mwananchi, je, wanakuja kuleta pesa, Wanaleta maendeleo ama wanakuja kuuza sera zao katika bunge la mwananchi?
Vile nilikwambia mwanzo ya kwamba bunge la mwananchi ni kikao yenye inashughulikia kila mtu.
Yes.
So hata wanasiasa by the time wanakuja kwa bunge la mwananchi wanakaribishwa, maana hapo watapewa platform ya kuuza sera zao na pia kuungana na wananchi ili wasikie ya kwamba wananchi wako na shida gani.
Yes.
Na hapo pia wanaweza leta maendeleo kwa wananchi ama wanaweza fund wananchi kwa njia ya masomo, maybe matibabu. So ziko vitu mingi ambapo wakikuja inategemea na kitu ile iko kwa ground. Yeah.
Na bunge, tumesema kwamba bunge ni bunge ambalo linatetea wananchi wa chini.
Yeah.
Je, mnajuanga aje kwamba kwa sababu unaweza pata bunge liko katika eneo fulani na bunge hilo, mnawezaje jua kwamba hawa fulani fulani na fulani ni mwanabunge katika bunge la mwananchi Chokaa? Ni mbinu gani mnafanyanga ili kuhakikisha kwamba kila mmoja ameweza kuingia pale na anajulikana kwamba yeye ni mwanabunge?
Oh, swala la kukuwa mwanabunge, hiyo ni umejua mahali mkiwa lazima mtajuana.
Yes. Yes.
Na katika kujuana ndio itadhihirisha ya kwamba mnafanya nini, ama mkishajuana kila mahali penye watu wako, penye watu wamekusanyika ama penye watu wanakutana, lazima upate kuna kitu wanashughulika nayo. So katika bunge pia, ili ukuwe mwanabunge, watu wote wale watakuja kwa bunge ni wanabunge. Lakini kuna vitu pia zinafanyika kwenye bunge kama mnaweza jiunga watu kadhaa mform kikundi na mko under bunge. So mkisha register kikundi yenyu, maybe mko na CBO yenyu sasa, mko under bunge. So inakuwa rahisi kujulikana ya kwamba hii ni kikundi fulani na iko under bunge fulani. So hapo itadhihirisha kwamba we ni mwanabunge wa maybe wa Chokaa ama wa Jacaranda ama wa wapi.
Wa fulani. Jeevanjee.
So inategemea na hiyo kikundi yenyu mkisha register iko under bunge gani.
Okay.
So after hapo ndio utapata hata hao waheshimiwa wakikuja ama wafadhili, kuwashughulikia ni rahisi juu mtakuwa na CBO. Sasa wakiwaletea hiyo nini, maybe kuwa fund, itapata inaingia kwenye CBO, alafu ndio mnajipanga kwa pamoja.
Funds.
Ama unapata hata kuna CBO zingine pia zinaamua ya kwamba wanataka kushughulikia mayatima ama wanataka kushughulikia wale watu wako na upungufu, maybe wako na ulemavu ama wengine wale wa children's home.
Yes. Yes. Yes.
So utapata bunge inashughulika na vitu mingi, lakini sasa umejua hamwezi anza kushughulikia watu kama hao kabla hamjakuwa kitu moja, mkaregister mkawa na CBO yenu. Yeah.
Mwanabunge, ni sababu gani ilikufanya ukaamua kwamba wacha ukaweze kujiunga na kikundi cha bunge la mwananchi Chokaa?
Okay, asante sana.
Yes.
Sababu nilikuja kujiunga nikuwe mwanabunge hapo Chokaa, ilikuwa kama mimi binafsi.
Yes.
Kuna zile vitu naona zinafanyika Kenya hii ama mahali niko eneo yangu hapa Chokaa. Hizi vitu zinapofanyika na sauti yangu isikike, shida yenye niko nayo ili isikike, nifike bunge.
Yes.
Juu hapo ndio mahali watu wamesanyika pamoja kutatua ile shida inasumbua Wakenya.
Wakenya. Aha.
Sasa hiyo kitu ndo ilinisumbua juu hata mimi naona ile kitu inaendelea Kenya. Ndio maana nilikuja hapo nikasema acha nikijiunga hapa ndio hata mimi sauti yangu itasikika pale mbele kabisa.
Okay. Jinsi ambavyo umesikia mtazamaji kutoka mahali popote ulipo, basi mwanabunge huyu Kenanzi amesema kwamba kilichomsukuma zaidi ni jinsi ambavyo alivyokuwa anataka akaweze kupasha sauti yake ikaweze kusikika pale mbele, na vile vile wananchi wale wenye na wasikiki hawana sauti, hakuna mwenye ambaye anawasikia. So ikakuwa bora zaidi wakati aliamua akajiunga na bunge la mwananchi katika upande wa Chokaa. Bwana Spika, sijui kama unaweza ambia watazamaji mahali penye ambapo bunge la mwananchi katika upande wa Chokaa linapatikana.
Yes. Okay, sisi ni wanabunge la wananchi Chokaa na tunakaribisha watu wote. Ukiwa unatoka Kasarani, Embakasi East, Embakasi Central na hata maeneo ya Kangundo huko ndani,
Yes.
unakaribishwa kwenye bunge la mwananchi Chokaa. Hapo ukikuja ulete mawazo yako ama ulete pendekezo yako ama ukiwa na shida yoyote ukuje hapo ufike utapata viongozi na wanabunge wale wenzako, mtasaidiana na hiyo shida itatatuliwa.
Yes.
Maana kuna shida mingi tumekumbana nazo, lakini Mungu ni mwema, tuliweza kuzishinda. Kama watoto kukatazwa ruhusa ya kuenroll kwa shule, watoto kunyimwa results zao by the time wamemaliza masomo juu ya pesa ile hawajalipa.
Yes.
Haya, insecurity ile inatukumba kila kuchao, hizo pia tuna address kwenye bunge la mwananchi. Hata dhuluma, mtoto akifanyiwa dhuluma manyumbani, we kama jirani usinyamaze. Kama umeenda kwa mzee wa kijiji, siku hizi nasikia wanaitisha pesa. So ukiitishwa pesa hapo, we kuja kwa bunge la mwananchi, utashughulikiwa bure. Insecurity ikiwa kama unaona mahali kuna insecurity, uwizi ni mingi, kuja useme kwenye bunge la wananchi, sisi wenyewe tutatoa amri kwa mapolisi wetu, watafanya juu chini, waone ya kwamba usalama imerudi mahali muko. So sisi tuko maeneo ya Chokaa, ukifika Chokaa stage, hapo Midax petrol station, tuko hapo opposite Midax. Ukifika hapo utapata, ama hata ukikuja siku ile hatuko kwenye bunge, viongozi wetu wako, unaweza wafikia kwa njia ya simu, unaweza watafuta pia, wanapatikana, wako available. Si kama wale wengine wenye hawapatikani, wale wanataka kitu kidogo ndio wapatikane.
Yes.
So mnakaribishwa wote, mkuje tujumuike pamoja, tupeleke Kenya yetu mbele. Asanteni.
Na je, ni siku gani na gani mnakuanga katika bunge lenyu pale Chokaa?
Tunakuanga mostly Wednesdays na Saturdays. Ukikuja hizo masiku utatupata hapo, lakini hata kuna saa zingine pia huwanga tunaenda hizi siku zingine, lakini mostly ni Wednesday na Saturdays. Yeah.
Haya, bila shaka basi jinsi ambavyo spika wa bunge la mwananchi ameweza kusema kwamba bunge la mwananchi Chokaa kila mmoja amekaribishwa. Na je, mnakaribisha kabila zote ama kuna baadhi ya kabila mnakaribisha, vyama ambavyo mnakaribisha katika bunge lenyu pale?
Jinsi nilivyosema ya kwamba bunge haiko kwenye mrengo yoyote, bunge si ya kabila yoyote, bunge inashirikisha watu wote.
Yes.
So uwe wa kabila gani, bora we ni Mkenya, unakaribishwa. Uwe wa mrengo gani, uwe wa ODM, DCP, Jubilee, Wiper, UDA, wote tunawakaribisha. Maana kwa bunge hatuna ukabila, kwa bunge hatuna mrengo. Kwa bunge sisi haja yetu ni kutetea mwananchi wa kawaida apate haki yake. Yeah.
Na kiongozi kutoka upande huu mwingine, kuna watu wamekuwa wakijiuliza Sasa ameamua amejiunga na bunge, kwa mfano bunge la mwananchi Chokaa. Ni faida gani ambayo atapata akishajiunga na bunge la mwananchi? Ni faida gani haswa anaweza akapata?
Okay, asante sana. Vile vile unajua pale bunge ukifika, ile sera zako unapeleka pale bunge ndio inaweza kukuinua. Maana ukiongea kitu mbaya inaendelea, hata ule kiongozi akiona huyu jamaa amejitokeza, anapigania ya eneo hilo wapate haki yao. Hapo utapata wale viongozi wanakuja ama wanakutafuta, anasema huyu jamaa fulani naona anatetea watu ama anajua siasa, yani ile siasa yako unaongea ndio inaweza kukuinua. Na hii bunge huwezi sema tunakuja labda kutusi kiongozi fulani ati mara nini hafanyi kazi nini. Hiyo haiwezi ikakuinua katika hiyo bunge hilo. Lazima ukuwe mtu anatetea haki, unaongea kitu ya maana yenye inaweza kupeleka mbele kabisa.
Yes. Jinsi ambavyo umesikia mtazamaji kutoka mahali popote ulipo kwamba ukiwa katika bunge utakuwa umefanya kitu cha muhimu na kitu cha busara tena zaidi. Kwa hivyo mahali popote ulipo unakaribishwa katika bunge la mwananchi Chokaa. Bunge la mwananchi Chokaa liko karibu na kituo cha mafuta cha Midax katika eneo la Chokaa pale karibu na kwa huo uwanja wenye ambao watu wengi hufanya crusade. Kwa hivyo mumekaribishwa kuja na maoni yako. Iwapo uko na changamoto yoyote, uko na shida yoyote, Bwana Spika amesema hapa vizuri ya kwamba kama uko na changamoto, mtoto wako amefukuzwa shule, walimu wanasumbua, uko na maneno kule nyumbani yanakuletea shida, lete katika bunge la mwananchi Chokaa na wewe utaweza kusaidika kwa njia moja au nyingine. Vile vile Mr. Speaker, kuna hii maneno yenye ambayo inayoendelea hivi sasa kuhusu Raphael Tuju kuhangaishwa na vile vile kwa hivi sasa yuko katika hospitali ya Karen pale.
Yes.
Je, kama wanabunge na spika katika bunge la mwananchi Chokaa, mnaonaje dalili zake?
Kabla tufikie dalili zake, ni kwamba hapa Kenya inafaa tuelezane ukweli.
Yes. Yes.
Kuna wale watu wamezoea kutumia wenzao, halafu ikifika saa ya shida wanaachwa. Kama saa hii ukiangalia hiyo mambo ya Tuju, ni kitu kuna viongozi wanajua chanzo cha hiyo maneno na vile inaweza isha, lakini unapata saa hii wamejificha, saa hii hawaonekani.
Yes.
So tukinyamaza na mwenzetu anadhulumiwa, huenda kesho itakuwa sisi. So kwa hiyo maneno ya Tuju, mwanzo naambia serikali ya kwamba wafanye juu chini, wamejua wako na data zote. Kama ni deni yenye ilikuwa alipe, hiyo muda yenye anafaa kulipa nayo hiyo deni inafaa apewe, na si vitu kukimbizwa mbio mbio hivyo ili wapate nafasi ya kumnyang'anya mali yake. Kumbuka yeye pia ako na familia, na yeye pia familia yake inaangalia kwamba hii ndio kitu baba yetu alitengeneza yenye tutarithi.
Yes.
So wale wanamnyang'anya pia ni wale washatengeneza mali zao. So hata mkimnyang'anya hii yake kidogo, sijui mnataka kuongezea hizo zenyu. Dakika za mwisho kila mtu ataacha kila kitu hapa duniani, na mali utazikwa ni pali padogo sana. So hata ung'ang'anie vitu kama hizo mpaka dakika ya mwisho, haitakupeleka mahali, lakini itakuwa ni kilio.
Yes.
Hata wewe jua saa zile uko na jukumu ama uko na power, kuna siku ile power itaisha, na we pia zako zikianza kuchukuliwa, hakuna mtu atalia. So kwa hii maneno ya Tuju, saa hii Tuju amelazwa, Ni sababu ya depression, juu mali yake ananyang'anywa, na ilhali tuko na serikali hapa Kenya.
Mhm. Mhm. Mhm.
So tusikue tu ati tuko na serikali na ni serikali haiwezi tetea raia wake.
Mhm. Mhm.
Kama hasa juzi juzi tumesikia Oburu Odinga akiongea na Rais Museveni ya kwamba wawache kutesa wenzetu wale wa Migingo.
Mhm. Yes.
Na sasa yeye atawacha aje kutesa wale wenzetu kama sisi wenyewe tunatesana huku?
Mhm. Mhm.
Maana hii kitu Tuju anafanyiwa ni kama kukuwa tortured psychologically.
Mhm. Mhm. Yes.
Maana ni kitu inakuletea stress, ni kitu yani inakufanya hata kukula huwezi kula, afya yenyewe pia unakosa.
Mhm. Mhm. Mhm.
So ni kitu inafaa sisi kama wananchi wa bunge tuiangalie kwa kina na tuikashifu vikali.
Mhm. Mhm. Mhm.
Maana leo ni Tuju, kesho hatujui ni nani.
Mhm. Mhm.
Nao wakubwa pia wamezoea kutumia wengine mbaya sana.
Mhm.
Mostly kabila ya Wajaluo wamezoea kutumika, Wajaluo na Waluhya.
Mhm. Mhm.
Lakini by the end of the day unapata ukishatumika unaachwa hapo.
Mhm. Mhm.
So tukue rada na tuangalie vile tunafanyia wenzetu.
Mhm. Mhm.
Usije ukafanyia mwenzako mabaya, baadaye we pia mabaya itakufanya nini?
Mhm.
Itakufuata.
Itakufuata.
So mahali popote Tuju ako tunamuombea afueni haraka, na serikali pia iingilie kati, iangalie vile hiyo maneno inaweza tatuliwa.
Mhm. Yes.
Yeah.
Kenans, katika historia ya Tuju kuna watu baadhi ya wale wanasema kwamba aliweza kunyakua mali yao wakati alikuwa Secretary General. Ni kweli ama jinsi ambavyo anafanyiwa hivi sasa, unajua aje kuhusu maneno ya Tuju hivi sasa?
Okay, asante sana.
Yes.
Hii maneno ya Tuju tukiongelelea, naona sisi kama raia
Mhm. Mhm. Mm.
tunachezwa kweli kweli.
Mhm.
Juu tukiangalia ukweli kwa hapa,
Mm.
wakati ule walituma polisi kuenda kuzuia Tuju asifike mahali pale kwa biashara yake.
Mhm. Mhm. Yes.
Kama ingekuwa ni sheria ya Kenya, sheria ya ukweli, wangeweza kuenda kotini kuripoti pale kotini, waite Tuju
Mhm. Mm. Mhm. Mhm. Mhm.
aende mahali pale kotini ajieleze.
Yes.
Na hiyo ndo haikufanyika, na hiyo ndo haikuendelea.
Mhm. Mhm. Okay.
Sasa hiyo tu inaweza kukuambia hii Kenya kuna ile mchezo inaendelea yenye hatuoni vizuri.
Mhm. Mhm.
Wakati Tuju alikuwa CS,
Mhm.
ama wangeweza kufuatilia hii kesi vizuri.
Mm.
Wakati Tuju alikuwa CS, kuna ile mali unaweza tafuta kama uko serikali, na kuna ile mali yako unaweza kuwa nayo umetafuta njia ingine inaenda against ya serikali wenye kulingana na mshahara yako unapata, unaona.
Mhm. Mhm. Yes. Mm. Yeah.
Na kama ingekuwa ni kuna maneno fulani inaendelea, tuweze kuambiwa.
Mhm.
Juu tuko na viongozi hapa, nao viongozi ndio sasa wamenyamaza.
Yes. Yeah.
Tunaona sasa president ako Nyanza, wanaendelea na shughuli zao, na Tuju anakufa hapa.
Mhm. Mhm. Yes. Ni viongozi wa opposition peke yake naona wanashughulika, kina Kalonzo, kina
Na akina Kalonzo tunaona mahali pale, akina Eugene Wamalwa wako pale.
Mhm. Yes. Mhm. Mhm.
Nao viongozi wetu ambao wanatufinya hapa broad based wako wapi?
Mhm. Mhm. Mhm.
Niliwaona tu siku moja tu, hiyo siku ya kwanza hii kesi ilianza, akina Wanga.
Mhm. Kina Wanga. Yes.
Hadi wa leo hii hatujasikia maoni yao, hatujasikia wakina Wanga wameongea nini kuhusu hii maneno.
Mhm. Mhm. Mhm.
Sasa hiyo tu inatuambia kuna deal fulani inaendelea hapa yenye sisi hatuwezi ambiwa
Mhm. Mhm.
na tumewachwa kwa giza, na hiyo ndo hatutakubali. Sisi ni Wajaluo, na ingekuwa ni Tuko kwa serikali ya ukweli, hii maneno ingekuwa imetulia.
Mhm. Yes.
Hata kama mali haikuwa imehusiana na hii serikali ya kisasa, hii maneno ingekuwa imetatuliwa. Hii maneno sa hii maneno ya Tuju ingekuwa sawa, lakini ni venye tumefunikwa.
Okay.
Na wanasema hii mali ilikuwa ya Uhuru Kenyatta. Na sasa kama ingekuwa ya Uhuru Kenyatta, ndugu yangu, unataka kuniambia Uhuru Kenyatta na hii serikali ya saa hii kuna venye hawaelewani?
Wanaelewana?
Wanaelewana.
Yes. Hata ndio maana uliona Mheshimiwa Uhuru alipeana kina Kabogo, akapeana huyu jamaa aliyekuwa siasa wa kitambo anaitwa Kawe, wakaingia kwa serikali ya Mheshimiwa Ruto.
Man,
Kwa hivyo wanaelewana vizuri sana.
Wanaelewana, kwa hivyo wanajua kitu inaendelea.
Yes.
Juu hata hiyo wakati wa Tuju ndio Tuju apelekwe pale cell ashikwe.
Aha. Aha.
Kama hii serikali ya William Samoei Ruto haikuwa anasikizana na Uhuru Kenyatta, Tuju angeweza kushikwa na kuteswa.
Kwa hivyo ni serikali ya saizi na serikali iliyotoka ndio wanashirikiana kusumbua.
Wanashirikiana kusumbua Raphael Tuju.
Aha.
Kwa hivyo tujaribu kuangalia hii maneno vizuri, tuweze kusaidia Tuju
Yes.
kama sisi Wajaluo. Singependa tukue tu na power na hii power hizi ikatusaidia. Unaona hapo tunachezwa. Yes. So mi naomba juu niliona hapo Murkomen alisema Raphael Tuju alijiabduct.
Yes.
Aliabduct himself. Wakati walituma DCI kuenda kufanya investigation, familia Tuju walimfukuza. Ngali pale kwa gate, walifika kwa gate wakafukuzwa. Baadaye Tuju alishikwa akapelekwa cell. Ndio hiyo saa hii leo tunaona Tuju pressure imepanda juu. Kulingana mali pale hii kesi imefika, mali yake inanyakuliwa, inaenda.
Na ukiangalia pale DCI walienda katika lango la Mheshimiwa Tuju wakakatazwa kuingia ndani. Kijana wa Tuju huyu anajulikana kama vile Manu Tuju alienda moja kwa moja akashtaka DCI akasema kwamba wa produce babake kama yuko hai ama amekufa. Sasa swali langu ni je, ni akina nani waliweza kuzuia hawa DCI kuingia pale, kwa vile yule kijana alipatikana ameenda kwa DCI kuripoti kesi kama hicho. Ni baadhi ya ni walinzi ama ni akina nani hao?
Okay, sasa hatuwezi sema na kina nani walizuia DCI kuingia mahali pale.
DCI kuingia pale.
Hapo hatuwezi sema ndugu yangu, lakini mimi ningeomba tu Tuju aweze kupata haki yake.
Haki yake.
Ndugu yangu, mali kutafuta mali, ukuwe na mali yako sio rahisi, ni ngumu.
Rahisi, yes, ni ngumu.
Nuende pale mali yako umefaulu na mtu anakuja na kunyang'anya. Hata we mwenyewe unaweza fanya nini? Hakuna. Sasa mimi naomba Wakenya wote waweze kujitokeza, tusaidie Tuju.
Hakuna, sio.
Haitakuwa hivyo tukinyamaza, haitakuwa rahisi. So mi naomba serikali ya hii William Samoei Ruto aweze kujitokeza asaidie Raphael Tuju. Yes.
Bila shaka basi, mpenzi mtazamaji, jinsi ambavyo umesikia kutoka kwa spika wa mwananchi la bunge kutoka bunge la mwananchi Chokaa na vile vile kutoka mwanabunge kutoka bunge la mwananchi Chokaa, wameomba serikali kwa ukweli waweze kuangalia familia ya Mheshimiwa Tuju, wakaweze kumsaidia, serikali ikaweze kusimama naye kwa vile serikali iko na nguvu ya kumsaidia. Kwa hivyo tumeweza kumalizia mjadala wetu kutoka hapa bunge la mwananchi Chokaa, kutoka Afanick TV, nikiwa na wana bunge kutoka bunge la mwananchi Chokaa. Mungu azidi kuwa nanyi.